Mimi naitwa Mwalimu Leah Ulaya, ni rais wa Chama cha Walimu Tanzania. Kimsingi sisi ni walimu wa Tanzania ambao tuko sekondari na msingi pia, lakini na vyuo. Sisi mwingiliano wetu ni mkubwa sana. Maafisa elimu wote nchini wanafanya kazi ya kuwasimamia walimu wote nchini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba elimu inakuwa bora Tanzania. Sisi ni viongozi wa chama cha wafanyakazi ambacho ni Chama cha Walimu Tanzania. Mwingiliano wetu ni mkubwa sana kwa kuwa sisi pia kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba walimu wenzetu wanaendelea kuwa watulivu, wanaendelea kufanya kazi zao kwa kadri ambavyo wamefundishwa na kulelewa katika maadili ya kimwalimu. Sisi kauli mbiu yetu kama Chama cha Walimu Tanzania ni wajibu na haki. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kusisitiza na kuhimiza wajibu kwa walimu wenzetu ili waweze kufanya kazi, na hatimaye baada ya kufanya kazi basi yale madai yao yote tunachukua na kuyafikisha mahali yanapotakiwa kufikishwa na kufanyiwa kazi. Kwa hiyo tuna mwingiliano mkubwa sana na tunaendelea kutoa wito kwa walimu wenzetu wote waendelee kufanya kazi vizuri, wakiamini kabisa kwamba sisi viongozi wao tuko imara na tunaendelea kuhakikisha kwamba zile haki zetu zote za msingi tunazipigania na kuhakikisha kwamba zinafika kwa wakati. Sisi tunaendelea kusisitiza kwamba tunahitaji kwanza madaraja yaendelee kupandishwa, kwa kuwa madaraja yanahitajika kupandishwa kila mwaka na kila awamu, kwa sababu walimu wote hatuwezi kupanda daraja siku moja, kwa sababu tumeajiriwa tofauti tofauti na kila mmoja ana mahitaji yake tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza tu serikali yetu endelee kuwa na spidi kubwa kuhakikisha kwamba madaraja yale yanapandishwa kwa wakati, ili mwalimu anapohitaji kupanda daraja apande, ili kuepusha gaps zile ambazo zilijitokeza kwa muda mrefu kule nyuma. Kwa hiyo kwa namna hii naendelea kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyopo sasa madarakani pamoja na viongozi wengine wote kwa kuhakikisha kwamba madaraja sasa yanapanda kwa wakati na kwa mfululizo. Liko jambo lingine ambalo tunaendelea kusisitiza serikali endelee kuona namna ambavyo ifanye haraka kuhakikisha kwamba yale madaraja mserereko yale ambayo yalihitaji watu wapandishwe wafanane na wenzao kwa sifa walizo nazo, basi yafanyike haraka ili kuepusha mwalimu anapokwenda kustaafu, let's say, anakuwa hakupandishwa sawa na mwenzake, kwa hiyo anakuwa amenyimwa haki yake ya msingi. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza tu kwamba tunahitaji serikali endelee kuona namna nzuri ya kuendelea kufanya haya madai yetu tunayoyapeleka kwao wanafanyia kazi kwa wakati. Lakini pia ajira, bado tuna changamoto kubwa sana idadi ya walimu mashuleni. Elimu ya msingi kule tunahitaji walimu wengi. Bahati mbaya sikuwa na takwimu tu hapa ya kutosha, na huwezi ukazungumza kitu ambacho unataja takwimu isiyo sahihi, lakini niseme tu bado kuna uhitaji mkubwa sana wa walimu shule za msingi pia sekondari. Kwa hiyo tunaendelea kuiomba serikali iangalie macho zaidi kwa ajili ya walimu wa kutosha, ili kuepusha na kupunguza mzigo kwa walimu walioko sasa hivi, ili waweze kufanya kazi kwa kadri na uwezesho mzuri kwa ajili ya kufanikisha hii elimu kuwa bora zaidi, kuliko mwalimu awe na mlundikano mkubwa wa wanafunzi darasani au vipindi vingi sana. Kama ikiwezekana walimu wakaajiriwa wengi, basi itapunguza ule mlundikano wa mwalimu kuwa na vipindi vingi, na hivyo kuhakikisha kwamba ufanisi unakuwa mzuri zaidi katika ufundishaji.
Mimi naitwa Mwalimu Joseph Msalaba, ni kaimu katibu mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania. Tunaamini maafisa elimu mikoa pamoja na halmashauri zote nchini, baada ya kupata mafunzo haya watakuwa na kitu ambacho watakichukua na wataenda kukideliver vizuri kwa walimu na hatimaye kutakuwa na ufanisi katika swala zima la elimu. Sisi kama chama cha walimu tunalo jukumu la kuishauri serikali ili iweze kutoa mafunzo kwa walimu wote. Tunaamini kuna baadhi ya walimu hawajafikiwa na mafunzo hayo, lakini tunaamini serikali haitawaacha nyuma, itaendelea kuwashirikisha, na sisi kama chama tutahakikisha tunaendelea kuwasiliana na Wizara ya TAMISEMI pamoja na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ili kushauri kipi kifanyike ili mabadiliko haya yaende kwa walimu wote bila kuangalia hawa wanaishi maeneo ya mbali vijijini, hawa ni wa mjini, wote wafikie kwa wakati mmoja.
Ewe mtumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano, unaposajili laini ya simu, zingatia kuwa isipotumika kwa siku 90 mfululizo itaondolewa kwenye matumizi na kugawiwa kwa watumiaji wengine. Toa taarifa kwa mtoa huduma wako endapo una sababu za kutotumia laini yako, kama vile kusafiri nje ya nchi ili kuepuka kufungiwa. Iwapo ndugu au jamaa amefariki, Msimamizi wa mirathi ana wajibu wa kutoa taarifa kwa mtoa huduma ili laini ya aliyefariki ifungwe au ipangiwe matumizi mengine. Mtoa huduma hatasitisha matumizi ya laini ya simu ambayo haijatumika kwa muda wa siku 90 mfululizo endapo mtumiaji wa huduma ametoa taarifa kwa maandishi kuwa laini yake haitotumika kwa kipindi cha mfululizo wa siku 90 hadi mwaka mmoja. Mtoa huduma atalazimika kuitunza laini hiyo ya simu. Kumbuka, namba ya simu ni rasilimali adhimu ya mawasiliano. Endapo hautumii tena, toa taarifa kwa mtoa huduma wako ili ipangiwe matumizi mengine.